Oh, watu wa Mungu, naelekea mahali ambapo ipo nyumba, na wakati huu ni wakati wa mchana kabisa. Nipo naenda kuangalia mafundi kazi ambayo inaendelea. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nami ukijitoa kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Unafanya kwa ajili ya Mungu, haufanyi kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo niko hapa naelekea waliko mafundi, nikaone kazi ambayo inafanyika mpaka sasa. Nikushukuru sana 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 mama, baba, kaka, dada, ndugu zangu, wapendwa wangu katika Kristo. Kazi hii unayoifanya sio kitu cha kawaida, mliojitoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, na leo wanapitisha kabisa hapo kwa ajili ya kwamba kumalizia hiyo sehemu. Oh, Mungu awabariki ninyi nyote. Mafundi ndio wale pale wanaendelea na kazi ya Mungu, wanaendelea kabisa, wanaendelea pale. Nyumba hii imejengwa kwa siku 3 ikaweza kusimama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo wako vizuri sana mafundi. Oh, watu wa Mungu, niwashukuru sana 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 sana. Ninaelekea pale ambako waliko mafundi. Haleluya. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa pale wanaendelea na kazi, wanaendelea na kazi, wanaendelea na kazi. Tuone kazi inayoendelea mahali hapo. Kama unavyoona mahali hapo, kazi inaendelea vizuri. Nikushukuru sana wewe unaitoa mchango wako kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Na mpaka hapo unavyoona hii nyumba imejengwa kwa siku 3, imeweza kusimama. Kama unavyoona kazi bado inaendelea hapo. Niwashukuru sana nyinyi ambao mnajitoa. Niwashukuru sana sana sana. Usije ukasema kwamba yawezekana tunatoa mchango nani kazi haiendelei. Kazi ndo hapo tulipofikia. Sasa hapa kikubwa kimebaki mabati na mbao na pesa ya kuwalipa mafundi ili tuweze kukamilisha kabisa kupaua nyumba nzima. Kwa hiyo watu wa Mungu mbarikiwe sana. Bati ambazo zinahitajika ni bati 85 pamoja na zile ambazo za kuzungushia, maana wanajua wao mafundi. Akasema bora kitu kibaki kuliko kupelea. Mbao zenyewe zinazohitajika ni kama mbao 100 kwa ajili ya kumalizia kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni kushukuru sana wewe mama, baba unajitoa. Kama unavyoona kazi inaendelea mahali hapo. Oh, hao ndo mafundi wangu. Wanafanya katika kweli, wanajituma kweli, maana nyumba nani tu imesimamishwa kwa siku 3. Sio kitu cha kawaida kwamba wangeliweza kufanya hivyo, lakini kadri tunavyozidi kuwaombea wanakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Na nimewaona kweli wakifanya kazi, kwa sababu ni kitu ambacho kabla sijakiweka na aliingia kwenye maombi kwanza. Maana ningekuja kichwa kichwa wangefika mahali wakachoka, na leo wanamalizia kabisa. Hivyo kama unavyoona hapo kazi inaendelea kabisa kabisa kabisa. Wewe uliye Kenya, wewe uliye Canada, huko Uingereza, huko California, huko wapi, ninakuomba sana, sadaka yako ndio inawakilisha kazi iende mbele, maana bila sadaka yako hakuna kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama mnavyoona hivyo, na nadhani mtaona aliye mtandaoni unaweza kuona. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Endeleeni, endeleeni kabisa kuchangia, jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wenzetu kule walitoa wakapata kibali, wakapata kibali mbele za Mungu, wakahesabiwa haki. Na sisi ili tuone mbingu, basi ndio hivi unavyoona mtu anajitoa, najitoa. Niwashukuru sana ambao umejitoa. Niwashukuru sana ambao umekuwa waaminifu kutoa pesa zenu, kutoa mchango yenu. Niwashukuru sana sana sana, hamkuahidi uongo, mmetimiza. Mmetimiza kwa ajili ya Mungu, hamkutimiza kwa ajili yangu mimi. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Kwa hiyo hichi mnachokifanya mnafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio yangu mimi. Kwa elini sana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Kazi bado inaendelea hapa, na leo niko hapa eneo hili na nitaondoka jioni ili nielekee nyumbani, lakini kwa sasa bado niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawapenda.